Wanawaibia watu.
Hii ni ngoma mpya ya Zuchu ambayo ameweza kutoa baada ya kukaa kama wiki kadhaa bila kuweza kutoa ngoma yoyote. Zula ama Zuchu ameweza kuja tena na kitu kingine ambacho ni ngoma fulani ambayo iko kwa mizani mikubwa zaidi na inaweza ikafanya vizuri. Na naona anazidi kwenda kuipigia promo. Ukiingia katika kurasa zake mbalimbali za kijamii anaendelea kuweza kuposti ili watu waweze kujua kwamba kuna jambo mpya ambalo limeweza kuweza kutoka, na ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana, ukiweza kuisikia mwanzo mwisho, ina vionjo vikali. Ukiangalia idea yake na kila kitu ambacho kimeweza kufanyika kwenye ngoma hii ni vitu vikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia location ambapo ameweza kuweza kushutia shutia na nini, watu ambao anazidi kuwalipa kwa ajili ya kuendelea kuweza kupiga promo ili ngoma iendelee kuweza kufika mbali. Na Zuchu pia ameweza kuongelea kuhusiana na ngoma hii, anasema ni ngoma ambayo hakutumia muda mrefu sana kuweza kuiandika, wala hakutumia muda mkubwa sana kuweza kufikiria na kuweza kuandika. Aliingia tu studio akakuta biti na producer akamwomba aweze kuweza kuingiza, na alipoingiza tu akakuta vitu vinakaa vipo safi kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku Zuchu ameamua kuweza kuachia dude hili hapa ambalo burudani ya kutosha kabisa. Unajua Zuchu haizi amekuwa kama kisiwa cha burudani, kila ngoma akiachia ni ngoma kali, ngoma ambayo inakuja inafanya vizuri. Ukiangalia mtiririko toka anze mwaka, hakuna ametoa ngoma alafu ikabuma. Ngoma zote zimeweza kufanya vizuri na zimefanya poa sana kwa pande yake na pande zingine pia, na wanakwambia tamba pande zako, tambe pande zetu au tambi. Kwa hiyo ndo ngoma mpya ambayo ya Zuchu. Hebu moja kwa moja ingia katika ukurasa wake na utaziona vionjo mbalimbali, klipu mbalimbali akizidi kuweza kuziachia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment moja kwa moja. Bonge la ngoma hiyo, endelea kuburudika.